Huu ni muonekano mpya kabisa wa Paula katika kipindi cha miezi 4 tangu ajifungue. Paula anazidi kuwa mrembo, Paula anazidi kuwa mcharo jamani, anazidi kuwa mtamwe kwa lugha mbalimbali za kumsifia mtu. Lakini pia hapa Paula ameweza kutuonyeshea picha mpya kabisa akiwa yeye pamoja na mtoto wake. Yeye pamoja na mtoto wake ikiwa ni kipindi cha miezi 4 of course, na inaelekea mitano. Of course miezi 5 inaelekea hii tarehe ngapi tu hapo mtoto wake anatimiza miaka 5. Sasa hivi tu shwa utasikia mtoto ametimiza mwaka, birthday ya mwaka mmoja, sipati picha itakuwaje, kwa sababu huyu mtoto kila akitimiza mwezi akiongeza miezi tu kuna namna shamra shamra lazima tu ziwepo. Hakuna mtu ambaye hapendi hili jambo, hasa wale wazazi wanaelewa raha ya mtoto kumuona akikua. Licha ya kwamba yeye mwenyewe ukiwa naye hivyo unaona kama hakui hivi, ila kuna watu konja wanakuambia kwamba anakuwa. Lakini kwa wale ambao wote walikuwa wakimsakama kwamba Paula ni mtu ambaye hamnyonyeshi mtoto, hamlei mtoto vizuri, anamwachia mama yake ambaye ni bibi, katoto kamedhoofika, kana mwili hivi. Umemuona mtoto wa Paula kwa sasa? Umemuona Princess Amara jamani anavyoshine, anavyong'ara. Na kuna wengine walikuwa wakimtazama zile picha tu ambazo huwa zinawekwa kwa emoji kufichwa fichwa, walikuwa wakimuona kama mtoto kafuata rangi ya baba hivi. Yaani wanaiona rangi ya Marioo, wanauona mwili wa Marioo, lakini kwa sasa Paula anajitahidi kwa kweli kumlea huyu mtoto, apewe kongole zake. Pengine labda maneno ya watu ndo amesababisha mpaka yeye aweze kustiki na kuwaonyesha watu kwamba hayo mnayoyasema hayapo. Ni kipindi tu ambacho mtoto unafahamu, pengine kuna wale watoto ambao huwa wanazaliwa na kilo chache, baadaye kadri wanavyozidi kukua na kilo nazo zinakuwa zinaongezeka, lakini kuna wale ambao wanazaliwa wakiwa na kilo nyingi na wanaendelea wanaweza wakaendelea kubaki hapo wakiwa na kilo nyingi ama wakapungua. Inategemeana na malezi, inategemeana vile vile na mtoto na mambo mengine kama hayo. Hizi ni posti mpya za Paula. Paula hapa sijui alienda kufanya photoshoot ama ni nini. Kwa kweli ni mlezi, of course ni mzazi, yani tuseme kwa sasa hivi, lakini ni mtu ambaye anajiweka soft sana, ni mtu ambaye anajiweka vizuri, tofauti na wazazi wengine wakiwa wanalea hivi vichanga ama vitoto vidogo, ukiwakuta pale nyumbani yani nywele ni hazieleweki. Kuna siku hapo Paula na hivyo hivyo nilikusogezea story namna ambavyo uzazi watu wakasema du, kweli umepatikana, ona ulivyochoka, ona ulivyochakaa. Kwa hiyo sometimes inabidi ujiwekeweke vizuri. Sasa ni mara chache sana tunamuona Paula katika muonekano ule wa kuchakaa chakaa, lakini mara nyingi sana Paula anakuwa ni mtu ambaye yani ametakata, anaenda kufanya makeup, anatengeneza nywele, bana, wakati bado katoto kake bado kako kadogo hivyo. Na kwa wazazi wengine ambao tunakutana nao kwa watoto wenye umri kama huo bado kabisa wanajiweka rafu ukiwa pale nyumbani. Kuna wengine madela yao hadi wameweka zipu kwa mbele ili wasipate shida kutoa ziwa na kunyonyesha. Kuna wengine yani mambo kadha wa kadha huwa yanatokea, lakini Paula anazidi kunawiri, anazidi kuwa mcharo, na hii ni picha mpya akiwa na mtoto wake. Lakini kuna hii video nyingine ambayo alikuwa akifanyiwa makeup hapa. Jaribu kumtazama, yani usoni hana hata wanaita visunungu, hana virashes, mtoto mrembo anaringa kweli kweli. Hapa ndipo Paula anavyotulingishia namna ambavyo Marioo anajitahidi kumpa matunzo. Unafikiri asingekuwepo matunzo ya baba angekuwa na mwili gani sasa hivi? Angekuwa anaonekanaje? Na wewe mwenyewe unajua kabisa malezi yanavyomchakaza mtu. Unajua kabisa, ndio maana kuna wengine yani kwenye swala la kunyonyesha wanatamani tu hiki kipindi kipite, kwa sababu wanajua kabisa yani huwezi ukavaa vizuri, huwezi ukaonekanaje, yani huwezi ukatoka vizuri, sababu lazima tu mtoto akuchafue, lazima tu litokee lolote lile la kutokea. Paula amesifiwa sana, kwanza kwa utulivu kadri siku zinavyozidi kuendelea zinavyozidi kusonga, so unaona Paula akiendelea kuwa mtulivu. Yani tuseme mahusiano yake haya na Marioo yamemtuliza kweli kweli, amekuwa ni binti ambaye ni kama sio yule Paula wa zamani. Lakini pia urembo hata baada ya kuzaa bado anazidi kuwa mzuri. Hiyo video imeibua hisia za watu wengi sana, na hata hiyo nyingine ambayo yuko yeye pamoja na mtoto wake. Sasa sijui nianze na comment zipi. Ngoja nikuanzie na hii ya makeup hapa, alafu baadaye niende kwenye comment za hiyo post nyingine ambayo Paula yuko na mtoto wake. Licha ya kwamba bado kuiona sura ya mtoto wa Paula imekuwa ni kizungumkuti, imekuwa ni yani unajaribu kuzoom kuangalia, lakini bado unaviona vimashavu, unaviona vidole, unamuona mwili, unajua unaiona rangi, kwa unapata ku identify kitu kimoja kimoja kwamba hiki okay, hapa mtoto wake, kumbe mtoto wa Paula ni mweupe. Unapata kuona kwamba sasa hivi amenenepa. Kwa hiyo ndivyo tunavyoishi. Hatujui pua inafananaje, mdomo unafananaje, macho yanafananaje. Hatujui pale usoni kunafananaje kwa kweli. Pengine akitimiza mwaka, lakini ngoja tuendelee tu kuvumilia kuviona hivi viungo vingine. Huyo amecomment akasema mnaomsifia sasa hivi ni wanafiki. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnamuona hatoboi. Mwingine amecomment akasema hakuna mrembo kama Kama Paula Tanzania nzima. Huku mwingine akisema anazidi kuwa mzuri, nyie tuzae. Kuna watu wengine wanaogopa kuzaa eti wanaona kama wakizaa wanachakaa. Lakini hebu angalia muonekano wa Paula, namna ambavyo anazidi kunawiri, anazidi kushamiri mwenyewe. Licha ya kuzaa, licha ya kunyonyesha, licha ya kulea. Mwingine amecomment akasema Paula ni mzuri. Mwingine akasema Paula anazidi kutuonyesha ni jinsi gani Baba Amara anavyojua kutunza. Yanazidi kutuonyesha jinsi gani Marioo anavyojua kumtunza bibie. Mwingine amecomment akasema jamani, ngozi ya hela inaonekana. Yaani ngozi ya Paula alo eti ni ngozi ya hela. Mwingine akaandika pakuna mrembo kama Paula Tanzania. Ila mwingine alicomment akasema ila P-Funk Majani na Kajala Frida wamezaa bwana. Hawa ni wazazi wa Paula, kwamba pale baba mtu P-Funk pamoja na Kajala wamejua kuzaa, wamejua kuproduce kitu kikaproducika kikatoka vizuri kabisa. Mwingine ameandika ila Paula ni kazuri. Mwingine akaandika hapa kwani mpaka ongee na kichwa Paula. Mwingine akacomment akasema nyie hii ngozi mmeiona, lakini Mungu tujalie na sisi ngozi kama hizi. Paula ametakata kweli kweli usoni na kamwili kake kanaanza kurudi kwenye hali ya kawaida na kadhalika. Sasa ukija kwenye hii post nyingine ambayo Paula amekuwa amemshika mtoto wake. Sasa watu wanaendelea kubeti, hawajui mtoto kafanana nani kwa sababu sura bado tunaendelea kuwekewa emoji. Kama huyu amecomment akasema huyu mtoto atakuwa kafanana bibi yake Kajala. Kwa sababu ataka mwili anaona mtoto anazidi kuwa mnene na Kajala anaga asili ya kuwa mwembamba tangu tumfahamu Kajala na mwili wake. Licha ya kufanya mazoezi lakini bado hapungui. Kwa hiyo wanasema mtoto atakuwa amefanana na bibi yake ambaye ni Kajala. Mwingine alicomment akasema Paula ni mrembo sana. Mwingine alicomment akasema bibi yake mwenyewe kamwekea stika. Ehe. Mwingine alicomment akasema Marioo alipata toto si toto. Lakini mwingine alicomment akasema nampenda sana Paula. Mwingine alicomment akasema she's so pretty. Huyu anasema huyu mtoto atakuwa kafanana bibi yake. Unafikiri ni kwa nini wanasema kafanana na bibi yake? Kwa sababu ya mwili wanavyomuona Paula. Wanavyomuona mtoto wa Paula namna ambavyo kamwili kake kalivyo, kwa wengi wanafikiria pengine atakuwa amefanana na nanilia, lakini mtoto ameanza kunenepa nenepa. Kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba mtoto huyu hana matunzo, hapewi matunzo mazuri ndio maana anapungua nini, kamwili kameanza kuja kuja kwa mtoto wa Paula. Hii inaonyesha kabisa kwamba Paula anajitahidi kumlea mtoto wake, lakini pia inaonyesha hata Marioo vile vile anajitahidi kutoa matunzo kwa mama pamoja na mtoto, kwa sababu asingekuwa anatunzwa vizuri hawa wote wangeshachakaa sasa hivi. Licha ya kulea, lakini Paula bado anaendelea kusifiwa kwa urembo, bado anajitakatisha mtoto wa kike, anajiweka vizuri vizuri, sop sop na kadhalika. Utazama kwanza hizo picha, mtazama nako ka video ka Paula, alafu niambie unajifunza nini hapa. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.